Naam, ama katika kufunga kwa mada hii nitapendelea nirudi katika surati Yusuf. Namkuta kule Nabii Yusuf alayhi salam anawaambia kaka zake waende na nguo yake ile, idhhabu biqamisi hadha faalquhu ala wajhi abi yati basira wa'tuni biahlikum ajma'in, kuonesha wazi kwamba Yusuf alikuwa na uwezo wa kumuomba Mungu moja kwa moja. Maanake tunaambiwa lazima aombe Mungu moja kwa moja, we lazima aombe Mungu moja kwa moja, hakuna tawassulu we, hakuna tawassulu we. Lakini tunaikuta kwamba Nabii Yusuf anapeleka kanzu yake ikawekwe katika uso wa baba yake ili atoke katika upofu wake, arudi aone kama alivyokuwa akiona zamani, kwa sababu huyu bwana Nabii Yakubu alayhi salam alihuzunika akalia mpaka macho yake yakapofua, kwa mujibu wa surati Yusuf. Alitibiwa na kitu gani? Alitibiwa na kanzu ya Nabii Yusuf alayhi salam ambaye ni mwanawe, na hiyo ni moja katika aina ya tawassul na tabarruku na istishfaa. Kwa hivyo stashfaa Yaqub biqamisi ibnihi au tawassala Yaqub biqamisi ibnihi. Na kwa hivyo wale wanaosema kwamba ilikuwa ni lazima huyu bwana aombe moja kwa moja kwa Mungu, na huyu ni mtume, si angeomba tu Mwenyezi Mungu amuondolee upofu wake? Lakini kwa nini asubiri mpaka kanzu ya mtoto wake ije kutoka Misri atupiwe kwenye uso ili aone? Aya kama hizi zimebakia mpaka leo katika Qur'ani kulinda akida kama hizi ambazo leo baadhi ya watu wanazifanyia shere, wanazifanyia stihizai, wanazifanyia kejeli, na watu wanaofanya haya wanaambiwa ni washirikina. Kwa Mwenyezi Mungu ameziweka aya hizi ili kulinda hizi akida, na ukiisoma sura yenyewe hii yote hii ina mafundisho mengi sana. Naam, mafundisho mengi sana. Kwa hivyo tunaangalia sura hii, sura Yusuf, utaikuta kwamba naam. Kwa hivyo ukirudi katika aya 94 hiyo, baada ya aya hiyo 93 inasema walamma fasalat al-iru qala abuhum inni la ajidu riha yusufa laula an tufannidun. Mzee walipoondoka tu kule wanakuja na kanzu ya Yusuf alayhi salam, mzee anasema nimesikia harufu ya Yusuf. Kama hamtoniona kwamba labda nimechanganyikiwa. Naam, wakamwambia hivyo hivyo, qalu tallahi innaka la fi dhalalika alqadim, wewe uko katika upotevu wako wa zamani, Yusuf, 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 Yusuf. Falamma anjaa albashiru alqahu ala wajhi, alipokuja yule mwenye ile bishara ile ya kanzu ile, akaitupa kanzu ile kwenye uso wake, fartadda basira, akarudi akawa anaona. Qala alam aqul lakum inni a'lam min Allahi ma la ta'lamun, si nilivyokwambieni kwamba mimi najua yaliyoko kwa Mwenyezi Mungu ambayo nyinyi hamyajui. Sasa huyu bwana anayajua yaliyoko kwa Mwenyezi Mungu, lakini hakuweza kunyanyua mikono yake miwili akamwomba Mungu moja kwa moja. Imebidi kanzu itoke Misri ije kumtibu macho yake. Kuna mazingatio hapa kwa watu ambao labda wanakataa tawassul au wanakejeli tawassul au wanakejeli tabarruku bi athari awliya illah, kwa athari za mawalii na vipenzi vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapo ndipo waliposema sasa, wakaona makosa yao yako wazi. Qalu ya abana astaghfir lana dhunubana inna kunna khatiin. Wakasema mwenyewe, bwana wewe baba yetu, tutakie msamaha kwa Mola wetu, tutakie msamaha kwa dhambi zetu, tulikuwa sisi ni wenye makosa. Na mzee hapo hapo akasema qala sawfa astaghfir lakum rabbi, akasema nitakutakieni msamaha kwa Mola wangu. Sasa huoni kwamba hii ni wasila pia kwamba walikuja kwa baba yao? Anaweza kusema mtu huyu bwana alikuwa hai. Hapo ndipo tunapokuja katika aya ile nyingine ambayo tutakuta maswahaba walikwenda kwenye kaburi ya mtume baada ya kufa kwake. Kwa hivyo hiyo ndiyo nukta muhimu ambayo nilitaka kuitoa, na sasa tuende kwenye kauli ya Mwenyezi Mungu, walau annahum idh-dhalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullah wastaghfara lahum ar-rasul lawajadu Allaha tawwaba rahima. Naam. Kwa hivyo kwenye aya hiyo ambayo tumeisoma, walau annahum idh-dhalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullah, wakamuomba msamaha Mwenyezi Mungu, wastaghfara lahum ar-rasul, na mtume akawaombea msamaha, lawajadu Allaha tawwaba rahima, watamkuta Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kusamehe na mwingi wa kurehemu. Na halafu kuna viashiria vingi vinavyo thibitisha kwamba mitume walikuwa ni kiungo muhimu kati ya wanadamu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hata adhabu ya Mwenyezi Mungu haiwashukii watu bila ya Mwenyezi Mungu kuleta mtume, kama alivyosema wama kunna muadhibina hatta nab'atha rasula. Na kwa hivyo ni muhimu sana, ni kiungo.
Utume ni kiungo muhimu sana na ni ngao muhimu ya kuweza kuwanusuru watu na adhabu au kuwaadhibu watu kwa adhabu pendipo watampinga mtume yule. Kwa hivyo kutumia jaha ya mtume yule, tabaruku ya mtume yule, wasila ya mtume yule ni kitu jaiz kwa mujibu wa maono na viashirio vya Qur'an al-Karim, kama hizo aya tulizozisoma zikiwemo hii aya ya mwisho, wama kunna muadhibina hatta nab'atha rasula. Na katika aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwa haki ya mitume hao kama ilivyo katika Surat al-Anfal aya ya 33, wama kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim wama kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Yani viashiria viko wazi wazi kwamba mtume ni kiungo muhimu kwa ulimwengu, kwamba Mwenyezi Mungu hawezi kuwaadhibu watu wa anta fihim, wakati mtume yumo ndani yao, mpaka mtume aanze kupiga kelele tena kuomba gharka kama alivyoomba Nuhu, ndio wataangamizwa watu. Lakini maadam mtume alikuwepo kwa muda wa miaka 950, Nuhu alikuwepo, watu hawakuadhibiwa mpaka alipokuja akapiga kelele kwamba sasa mimi washanishinda hawa, ndio Mwenyezi Mungu akawaadhibu. Kwa hivyo aya inayosema wama kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim ni mazingatio makubwa kwa watu ambao wanataka kufahamu nini tawassul na kwa nini tawassul, na mtume ana cheo gani mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na ana dhamana gani mbele ya wanadamu. Na ndio maana unaposoma katika kauli za Nabii Nuhu alayhi salam, utamkuta Nabii Nuhu alayhi salam anaanza kulalamika katika surati Nuh ambayo ni sura 71. Labda tuanze na aya ya 5. Asema qala rabbi inni da'awtu qaumi laylan wa nahara, e Mola wangu, anaanza kumlalamikia Mungu sasa, nimewalingania waja wangu mchana na usiku, falam yaziduhum duai illa firara, kuwalingania kwangu hakukuwazidishia wao isipokuwa firara, kukimbia tu. Hawataki kusikia. Wa inni kullama da'awtuhum litaghfira lahum, kila nilipowaita kuwalingania ili uweze kuwasamehe wewe, ja'alu asabi'ahum fi adhanihim, hujalia vidole vyao kwenye masikio yao, wastaghshaw thiyabahum, hujifunika nguo zao, wa asarru, wakaendelea na ukafiri wao, wastakbaru istikbara, wakaendelea na kiburi chao. Thumma inni da'awtuhum jihara, kisha nikawaita wazi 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 wazi, jamani jamani. Thumma inni a'lantu lahum, nikawatangazia, waasrartu lahum, nikenda kwa siri siri, nyumba kwa nyumba, nyumba kwa nyumba, lahum israra. Wapi? Faqultu istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara, nikawaambia mtakeni msamaha Mola wenu, kwani yeye ni mwingi wa msamaha. Yursil samaa alaikum midrara, atakupelekeni. Unajua istighfari pia ni sababu ya kuletewa riziki. Naam. Wayumdidukum bi amwalin wa banin waj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara, atakujalieni kila kitu, mito na kila kitu. Naam, naam. Kwa hivyo malakum la tarjuna lillahi waqara, kwa nini hamtaki kurudi kwa Mwenyezi Mungu? Waqad khalaqakum atwara. Inaendelea, analalamika analalamika, mwisho wake ndio akasema inni maghlubun fantasir. Naam, na katika surati Al-Qamar aya 9 na 10 ndio akachoka Nabii Nuhu alayhi salam, akasema kadhabat qablahum qaumu nuhin fakadhabu abdana wa qalu majnunun wazdujir. Naam, kwamba walimkadhibisha Nabii Nuhu wakamwita majina yote, muongo huyo, we kachanganyikiwa. Oh, fadaa rabbahu, akamuomba Mola wake. Sasa maana yake hapa sasa hawezi tena kustahimili. Fadaa rabbahu, angalia mtu katika minasalihina anaomba Mola wake, ananyanyua mikono anasema inni maghlubun fantasir, mimi nishashindwa Mwenyezi Mungu, sasa wewe tena iliyobakia na kuachia wewe watu hawa sasa. Ndio maana yake lugha yenyewe. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akasema fafatahna abwaba as-samaa bima'in munhamir wafajarna al-ardha uyunan faltaqa al-ma'u ala amrin qad qudir wa hamalnahu ala dhati alwahin wa dusur tajri bi'ayunina jazaan liman kana kufir. Na aya zinaendelea kwamba watu waliangamizwa kwa dua ya Nabii Nuh alayhi salam, kuonesha kwamba mtume ni kiungo muhimu. Kwa hivyo mitume na watu wema si watu wa kufanyiwa kejeli kama wanavyodai watu wengine. Nikutakieni kila la kheri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.